Mpaka blichi.
Mmemuona.
Hajasema.
Bora blichi ziwe za thamani. Mimi nitoe tu, watu hawajui thamani ya blichi. Kuna blichi na brimchicha. Yaani ya ngoma ni brimchicha. Thamani ya blichi ya Pacome Zouzoua unalipa first 11 ya Simba, tuelewane. Sio blichi za 3000 anazopaka ngoma. GodYanga anaweza akachukua kabichi akalitwanga, kabichi jeupe akalitwanga, akatia na maziwa kidogo, unapata rangi ya bleach. Tunaelewana sijui?
Tunakuelewa Fumau.
Pacome Zouzoua bleach yake thamani yake kubwa.
Hapo nyinyi hamjaelewa.
Kwa hiyo lile Fumau choko.
Yaani mimi nilivyo Fumau.
Kweli, eh?
Wewe unajua mimi wakati namwangalia yule Ngoma alipopaka ile bleach, yeye mwenyewe alipaka bleach ili afanane na Pacome. Lakini mwisho wa siku kafanana na Zuena.
Godi, si tukushukuru bwana.
Wewe siku mwema.
Tukushukuru Fumau.
Subiri. Mimi mnishukuru, lakini nawaomba mkimkamata huyu mimi msimjumuishe, kasema Godi.
Ngoja, subiri kwanza. Hapa kuna mwenzetu, huyu mwanachama mwenzetu ambaye naye asiyeona. Kwanza mzingatie Ahmed Ally kaambiwa Mbagala akifika atapigwa mawe. Na sisi kesho kutwa tutakuwa Mbagala. Na itakuwa lini? Ijumaa.
Sisi kwa sababu sisi tuna wema, tukamwombee radhi.
Tutaenda kumwombea radhi. Msikilizeni mwanachama mwenzetu wa Yanga. Huyu ni yani huyu na mimi haki zetu ni sawa. Si mnaelewa? Yaani huyu ni mwanachama wa Yanga na mimi mwanachama wa Yanga. Huyu ana kadi na mimi nina kadi. Tawi hili mkutano mkuu, tawi langu mimi litatoa wanachama watano kwenye mkutano mkuu, na ili tawi la wasiona linatoa wanachama watano. Yaani haki sawa, si mnaelewa? Hii ndio Yanga ambayo inakuwa level kubwa sana duniani.
Subiri nikwambie kitu, naomba niweke kitu sawa. Wallahi wa billahi thumma wallahi, Yanga katika uongozi aliobahatika kuwa nao, basi uongozi wa Engineer Hersi. Uongozi wa Engineer Hersi umekuwa ubagui. Leo hii tazama, inaenda kuwa funzo kwa Afrika na dunia inawezekana.
Yeah.
Wasioona wanapewa tawi lake, wanatoa wenye katika risala yao yote.
Na baba usisahau baba mlezi akiwa engineer.
Engineer kaimaliza yote, subhanallah. Hersi yule kiongozi na mwenyewe katika ajenda zake wakati anaomba kura akasema mkinichagua mtakuwa karibu na wanachama, na ndio hii tunaiona. Uongo akhi?
Kweli kweli kabisa, asilimia 100.
Akasema nitakuwa karibu na mashabiki wa Yanga na viongozi. Leo hii imetimia.
Okay, Fumau tu hadi beshi limekata. Neno jamani, tunashukuru.
Pamoja sana. Njoo hapa.
Oya.